Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake kuu, lakini pia nianze na kunukuu wakati nachangia wizara hii ya maji maandiko matakatifu ya Qur'ani sura ya 21 aya 30, ambapo Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya, tumejalia kutokana na maji kuwa ndio chanzo cha uhai wa kila kitu. Mheshimiwa Spika, kwa maandiko haya matakatifu tafsiri yake ni kwamba wizara ambayo anaisimamia Mheshimiwa Juma Aweso na timu yake ndio uhai wetu sisi na viumbe vingine. Na kwa maana hiyo ni wizara ambayo tegemeo kubwa la maisha yetu. Kwa spiriti hiyo hiyo, mimi binafsi sina shaka kabisa na kiongozi wa wizara hii Mheshimiwa Juma Aweso, sina shaka kabisa na naibu wa waziri dada yangu Injinia Mary Prisca, sina shaka na katibu mkuu ndugu yangu Injinia Sanga, naibu katibu mkuu pamoja na timu yote ya wizara wako sawa sawa. Hata meneja wangu wa RUWASA katika wilaya ya Kilwa Injinia Ramadhani Mabula yuko sawa sawa na tunakwenda naye vyema. Kwa imani tuliyojenga kwenu Wizara ya Maji, nitumie fursa hii kutoa ushauri ufuatao kwamba kama ilivyo katika umeme, Wizara ya Nishati imekuwa na jukumu na juhudi za kutafuta vyanzo vya umeme kila engo, na maji kadhalika, mutafute vyanzo vya maji kila engo, katika chemichemi, katika mito, katika mabwawa, katika maziwa, maji ya ardhi kwa maana underground water, na maji ya vyanzo vya asili. Katika eneo hili, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba kuanzishwa kwa RUWASA miaka miwili iliyopita kumeleta matumaini makubwa kwa Watanzania. Lakini ukiangalia mwenendo na utendaji kazi wa RUWASA ni kama vile unaleta tija zaidi kwenye miradi mikubwa mikubwa na hususan kwenye vyanzo vikubwa vya maji hasa maziwa. Lakini kule vijijini ambako hatutegemei sana kupata maji kutoka vyanzo vikuu, kidogo nitoe ushauri. Kuna hii wakala wa uchimbaji visima na mabwawa DDCA. Miaka miwili iliyopita ninahisi ufanisi wake wa kazi umepungua, na nadhani kuanzishwa kwa RUWASA kumeifanya DDCA isiwe mamlaka kamili au wakala kamili, ni kama unit tu hivi ndani ya wizara. Nishauri kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika kwamba DDCA ipewe nguvu kamili. Ilikuwa na wataalamu wa kutosha, ilikuwa na mitambo ya kutosha. Tulikuwa tukiona magari yakipita na madrili, yakipita na makompresa kwa ajili ya kwenda kuchimba visima vijijini. Mbunge wa Itilima atakuwa mfano mmojawapo wa kutoa ushuhuda huo. Kuna visima vingi vimechimbwa na DDCA. Na hii DDCA, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ina uwezo wa kuleta mapato takriban shilingi bilioni 12 kwa mwaka. Haya si mapato madogo. Tuitathmini miaka miwili iliyopita kwa 21 22, kiasi gani cha fedha kimepatikana kutoka wakala hii? Kiasi gani cha mitambo kimeweza kuchimba visima vingapi katika vijiji vyetu? Nishauri Mheshimiwa Spika, DDCA ipewe nguvu na mamlaka kamili. Wahandisi wale ambao walikuwa ni washauri wa kitaalamu wako wapi sasa hivi? Mitambo ile iko wapi na iko mingapi na inafanya kazi gani? Nitoe kama hadidu za rejea Mheshimiwa Spika kwa waziri akaifanyie kazi, ikiwezekana aunde tume au kikosi kazi mahususi cha kutathmini utendaji kazi wa DDCA, kama kuna mapungufu yaboreshwe kwa lengo la kusaidia hususan visima vijijini. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Spika, nikumbushe Wizara ya Maji katika wilaya ya Kilwa, hususan jimbo la Kilwa Kusini, tarehe 15 mwezi wa 9 2009, aliyekuwa waziri wa maji wakati huo Mheshimiwa Mwandosya aliahidi kuchimbiwa bwawa katika kijiji cha Rimariao, ambapo bwawa lile lingechimbwa ingeweza kusaidia upatikanaji wa maji kwa watu takriban 15,000. Nikumbusha wizara ikafanyie kazi.
Tangu agizo lile la waziri hakuna ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi. Niombe sana Mheshimiwa Juma Aweso, ndugu yangu, nina imani na timu yako, tuma wataalamu wako wakafanyie kazi kutafuta eneo ambalo tunaweza tukapata bwawa kwa ajili ya maji wanalimali yao, kwa sababu hawatoweza kunufaika na mradi mkubwa wa maji kutoka chanzo chochote cha mto. Mheshimiwa Spika, wakati nikishauri hivyo pia niendelee kuishukuru na kuipongeza wizara. Nimeona kupitia kitabu cha bajeti kwamba katika vijiji vyangu kadhaa nitapata miradi ikiwemo Kilwa Kisiwani, nashukuru sana. Lakini pia ikiwemo Likawage, nashukuru sana. Lakini pia ikiwemo Nakiu, nashukuru sana. Lakini nikumbushe Mheshimiwa Waziri, ahadi yako ya kunisaidia kisima cha maji katika kijiji cha Nainokwe naomba itekelezwe kupitia mpango huu.
Asante sana.
Lakini pia mpango ule wa miji 28 ukumbuke na mji wa Kilwa Masoko na mji wa Kilwa Kivinje.
Asante.
Asante, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ali Mohamed.